Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Kuwa na moyo ambao uko tayari kutii chochote ambacho Mungu anaweza kusema. Huwezi kusikia kutoka kwa Mungu kama utakuwa unachagua ya kusikia. Haya, leo nitazungumza nanyi kuhusu mwongozo wa Mungu au kusikia sauti ya Mungu. Yamkini mojawapo ya maombi makubwa ya kuombewa, sio ombi kubwa la maombi yote ya kuombewa tunayopata. Ombi kubwa la yote tunayopokea ni la kuombea watu watoto wao na wapendwa wao. Na ni wazi tunaelewa kwa nini watu wana wasiwasi sana na watoto wao ambao hawaenendi na Mungu, lakini linalofuata ni mwongozo. Watu wengi sana wanahitaji na wanataka kujua watafanya nini kuhusu hali maalum. Ni wangapi kati yenu ambao sasa hivi wako katika hali ambapo kwa kweli wanahitaji kusikia kutoka kwa Mungu kuhusu uamuzi ambao wanatakiwa wafanye? Sawa. Ona, hilo ni kama kila mtu. Na ona, ukweli ni kwamba tunalihitaji wakati wote. Hatuhitaji tu kusikia kutoka kwa Mungu mara kwa mara. Tunahitaji kuongozwa na kuelekezwa na Roho Mtakatifu kila siku mradi tuko hai. Lakini kabla sijaanza kuzungumza kuhusu jinsi ya kusikia kutoka kwa Mungu, nitazungumza nanyi kidogo kuhusu utiifu. Kwa sababu hakuna haja ya mtu yeyote kusikia kutoka kwa Mungu kama tayari hujafanya uamuzi kwamba utafanya yale ambayo Mungu atakwambia ufanye. Fanya kila anachokwambia. Na hilo halimaanishi kwamba siku zote utakuwa unapenda kile atakachokwambia ufanye. Kwa hivyo ni lazima tuwe tayari kwa, nitatumia neno ambalo hakuna mtu anayelipenda, kuteseka kidogo katika mwili. Unajua, kama tunamtaka Mungu awe maishani mwetu zaidi, basi siku zote kuna mwili kidogo ambao lazima uende. Yohana alisema ni lazima nipungue na yeye aongezeke. Hatuwezi kutarajia kuwa na Mungu zaidi maishani mwetu kama tutaendelea tu kufanya yale tunayotaka kufanya na wala si kuamua kumsikiliza Mungu. Pengine tunahitaji mafundisho zaidi kuhusu utiifu. Ni lazima tuwe na njaa, namaanisha njaa ya kujua Mungu anasema nini na anataka tufanye nini maishani mwetu. Kwa sababu ukweli ndio huu: Mungu yuko sahihi siku zote. Na tunapokosa kukubaliana naye, basi tunakuwa wakosa siku zote. Ni Mungu pekee awezaye kuelekeza maisha yetu katika njia sahihi. Na nataka kusema hivi na nataka uelewe hili. Chochote ambacho Mungu anakuambia ufanye, chochote ambacho Mungu anataka ukiache, siku zote ni kwa ajili ya manufaa yako peke yake. Kama kweli tunaamini kwamba Mungu ni mwema na kwamba anatupenda na anatuambia tuache jambo ambalo sisi hatutaki kuliacha, kwanza kabisa kutomtii Mungu ni makosa, lakini pili, tunajiumiza wenyewe tu, kwa sababu kila kitu anachotuambia tufanye ni kitu ambacho kitatupatia maisha ambayo tunasema tunataka kuwa nayo, lakini hatufanyi yale mambo ambayo tunatakiwa kufanya ili tuyapate. Kamwe sitamsahau mwanamke aliyehudhuria kongamano moja, na hadithi hii naisimulia mara nyingi sana, lakini bado inanishangaza. Tulikuwa na kongamano ambalo lilikuwa aina fulani ya sherehe ambapo walikuwa wanawake peke yao na walikuwa wameketi pamoja katika meza za mviringo kama watu wanane katika meza moja. Basi walikuwa na ushirika mwingi wakati wa mlo na vitu, na kwa hivyo sijui nilikuwa nafundisha kuhusu nini, lakini mwisho wa hilo kongamano huyo mwanamke alinijia akasema, sasa najua kwa usahihi tatizo langu ni nini. Nami nikasema, tatizo lako ni nini? Akasema, nami nilibakwa kama wewe. Akasema, hufanyika tu. Hivi vitu vidogo vidogo vyote tunavyofikiri kwamba ni sadifa, kwa kweli huwa upaji wa Mungu. Ilitukia kwamba wanawake wote waliokuwa pamoja nami mezani walikuwa na usuli kama wangu. Na akasema, nilipokuwa ninawasikiliza wakisema juu ya uponyaji wao na yale yote ambayo Mungu amefanya maishani mwao na jinsi walivyo huru wakati huu, nimetambua baada ya kuwasikiliza kwamba Mungu ameniambia mambo yale yale aliyowaambia. Tofauti iliyopo ni kwamba wao walifanya na mimi sikufanya.
Na tuache hilo liingie vizuri kidogo kwanza. Kama nikiuliza sasa hivi, na sitawafanya muinue mikono yenu hata ingawa yamkini ninapaswa kufanya hivyo. Kama nikiuliza sasa hivi, ni wangapi kati yenu wanajua sasa hivi bila mimi kusema neno lingine kwamba kuna jambo ambalo Mungu amekuambia ufanye au jambo ambalo amekusihi uache kufanya pengine muda mrefu uliopita na bado hujalifanya? Tuna watu werevu huko nje. Sawa. Unajua nini? Sijaribu kuwa bahili, lakini tabaki katika hali mbaya uliomo na itaendelea kuwa mbaya zaidi tu mpaka ufanye yale ambayo Mungu amekwambia ufanye. Imani pasipo matendo imekufa. Ni vizuri sana kusema ninamwamini Mungu, lakini kama sitafanya yale ananiambia nifanye, basi sitaenda popote. Na kwa hivyo, pengine baadhi yenu mtafurukuta kidogo vitini mwenu asubuhi ya leo. Ninatumaini mtafanya hivyo. Sidhani kwamba siku zote tunapaswa kukaa kanisani kistarehe tu. Sawa, kwa hivyo tutazungumza kidogo tu kuhusu utiifu. Wangapi kati yenu wamesikia andiko mpinge shetani naye atakukimbia? Sawa. Kwa kweli hivyo sivyo andiko hilo linavyosema. Hiyo ni ile sehemu yake tunayonukuu. Lakini kwa kweli linasema jinyenyekeze kwa Mungu, mpinge shetani naye atakukimbia. Kwa hivyo hatuna uwezo dhidi ya shetani tukiwa tunaishi katika uasi unaojulikana. Sasa nafikiri kwamba Mungu ana neema nyingi kwetu wakati tunapoishi katika kutojua. Mtume Paulo alisema kwamba Mungu alimpatia neema kwa sababu alikuwa na ari bila maarifa. Alikuwa anawatesa Wakristo, lakini kwa kweli alikuwa anaamini kwamba alikuwa anafanya jambo lililo sahihi. Hata hivyo, punde tu Mungu alipomwonyesha kivingine, alikuwa tayari na haraka kufanya mabadiliko. Kwa hivyo, kama kweli hujui kwamba yale unayofanya ni makosa, basi Mungu atakupa neema zaidi kwa muda fulani. Lakini kila wakati unapokuja kusikia neno la Mungu, iwe kutazama kipindi cha TV au kusikiliza ujumbe au kusoma Biblia au kuja kanisani, unajua unapata nini? Sio tu ujumbe mzuri, unapata majukumu mengi zaidi. Kwa sababu sasa unajua jambo fulani ambalo hukulijua awali, na kwa hivyo ukiendelea kufanya jambo hilo ulilofanya kabla kujua jambo sahihi la kufanya, sasa utaona upande ule mwingine. Nilifikiri kwamba Mungu ana huruma. Ana huruma, lakini wakati mwingine jambo lenye huruma zaidi unaloweza kufanya ni kutomwacha mtu aendelee kufanya jambo linalomuumiza. Jinyenyekeze kwa Mungu, mpingeni shetani naye atakukimbia. Sasa sote tutakuwa na shida na shetani kwa sababu anatuchukia. Na kwa kweli unatakiwa ujali zaidi kama hakupatii matatizo yoyote kuliko kama anakupatia. Kwa sababu kama hakupatii matatizo yoyote, basi yamkini wewe humpatii matatizo yoyote. Hata hivyo, njia nzuri zaidi hapa ulimwenguni ya kumnyima shetani uwezo juu yetu jinsi unavyoweza haraka na kwa wakati fanya kila kitu anachokwambia Mungu ufanye. Haraka na kwa wakati fanya kila kitu anachokwambia Mungu ufanye. Unajua, najisikia vizuri ninapozungumzia kuhusu jambo hili kwa muda mrefu. Ninaweza kujua kwamba baadhi yenu wanatekerenywa na hili, lakini wengine wenu bado hawajatabasamu sana kwangu. Isaya 1:19 inasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Sote tunakubali. Lakini hivyo sivyo maandiko yanavyosema. Yanasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Unajua, kwa kweli nimefurahi kuhusu yale ambayo yatafanyika katika hili eneo katika wiki hii ijayo, au itakuwa hivyo kwa sababu baada ya mimi kuhubiri hili, nyote mtachangamka na kuwa na tabia njema zaidi kwa siku chache, na kisha mtu fulani atalazimika kurudi hapa na kuwapatia vidonge vipya. Kwa hivyo, mchungaji, nafikiri huu ni kama mfululizo wa sehemu 10 kwako. Ushaona? Sawa, katika Hagai sura ya kwanza kifungu cha 2 hadi cha 9 ninapata hadithi inayopendeza Sana sana. Inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Kwa hivyo watu walikuwa wanasema, la, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Sasa katika tafsiri ya zamani ya asili ya Biblia ya Amplified inasema katika hilo, hata ingawa Koreshi alikuwa ameamuru ijengwe miaka 18 kabla. Kwa hivyo watu bado wanasema, hasha, huu sio wakati sahihi. Lakini tayari Mungu alikuwa amewaambia kupitia kwa nabii miaka 18 iliyopita, hivyo ndivyo walivyotakiwa kufanya. Kwa hivyo walikuwa wamekosa kutii kwa miaka 18. Na unajua mojawapo ya sababu kuu ya kwa nini tunakosa kutii na kwa nini tunaweza kuwa kweli, yani watu wanaompenda Mungu na mna mioyo mizuri, kwa sababu tunakuwa na visababu. Chochote ambacho kitakuwa hakina starehe kidogo tu, tunaweza kutafuta kisababu upesi sana cha kwa nini wakati bado. Na kusitasita ni hatari kubwa, inadanganya sana, kwa sababu wakati tunapositasita hatuoni kwamba huko ni kutotii, kwa sababu tutafanya. Jamani, tumepanga kulifanya, tunanuia kulifanya, lakini kama Mungu hajakwambia ungoje mpaka wakati mwingine ili umtii, basi utakuwa hujamtii mpaka ufanye kile ambacho Mungu amekwambia ufanye. Haleluya. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa katika hali ya kuharibika? Kwa hivyo Mungu anawaambia, niliwaambia mjenge upya nyumba yangu, lakini badala yake mnajenga nyumba zenu wenyewe. Unajua nini? Tunatakiwa tujishughulishe sana na kujenga ufalme wa Mungu kuliko kujaribu kuongeza vyeo vyetu. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu na muitafakari mienendo yenu. Mnapanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Ni kama bado ninapambana na hilo, sina uhakika na hilo. Lakini liko ni Biblia, kwa hivyo nataka kusema kwamba sidhani kwamba inamaanisha nyinyi nyote lazima mwende nje na kulewa, lakini haidhuru. Mambo yasiyoeleweka. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Kwa sababu Bwana amezuia baraka zake. Je, umewahi kuhisi namna hiyo katika maisha yako? Hata nifanye nini, haionekani kufanya kazi. Nakumbuka kumwambia Dave miaka kadhaa iliyopita, inaonekana ambaye hata tufanye nini, kuweka kiasi kidogo cha pesa siku zote kutukia jambo la kuzitumia. Basi watu hawa wanasema, unajua, tunafanya kazi lakini hatutosheki, tunafanya hivi lakini havitoshi kamwe, havitoshi kamwe, havitoshi kamwe. Na jibu la Mungu kwao lilikuwa, zitafakarini njia zenu, zitafakarini njia zenu. Unajua, haiumizi kamwe kufanya mkutano mdogo na wewe mwenyewe mara kwa mara. Je, umewahi kuchukua wakati na kufanya mkutano na wewe mwenyewe? Na labda ukae chini tu na uwaze kuhusu maisha yako na uwaze kuhusu kile unachofanya na wakati wako, na hata kuwaza kuhusu unafanya mambo mangapi ili umpendeze mtu mwingine, huku kwa kweli ukiwa uhisi chochote moyoni mwako kamwe kuhusu kile unachopaswa kufanya. Lakini ili kuwafanya wasiudhike, unapoteza wakati wako juu ya mambo ambayo huhisi upako juu yao. Huna neema ya kufanya mambo hayo, hata hupendi kuyafanya. Na hata mambo ya aina hiyo ni kukosa kumtii Mungu. Mungu ana hatima ya kila mmoja wenu, na naweza kusema bila uoga kwamba kama unataka kutimiza hatima ile, kuna nafasi nzuri sana, ni lazima ufanye watu wachache wakasirike. Amen. Oh, tungependa sana kama kila mtu alitupenda na kila mtu alikubaliana na sisi. Lakini kwa hakika tunaweza kuelewa kwamba shetani hataruhusu hilo lifanyike, kwa sababu jambo mojawapo ambalo tuna hamu sana nalo ni kupata thibitisho kutoka kwa watu.
Siku zote atahakikisha kwamba kuna mtu ambaye hakubaliani nawe, akitumaini kwamba ili apate thibitisho lao tutafanya yale watakayo badala ya kufanya yale anayotaka Mungu. Kuna mtu katika jengo hili ambaye leo alitaka kusikia hilo. Amen. Nitawaambia kwa kifupi sana. Mungu aliponiita ili nianze kufundisha, kundi la watu lililokuwa karibu nami walisema wanawake hawafanyi kazi hiyo. Kundi la watu lililokuwa karibu nami, hakuna mtu aliyesema kuhusu watu kusikia kutoka kwa Mungu, na kwa hivyo wakati nilipowaambia nilisikia kutoka kwa Mungu na aliniita kuhubiri Injili kwa ulimwengu, yani kuifanya kwa ufupi tu, niliomba nitoke kanisani. Nilipoteza marafiki wote niliokuwa nao isipokuwa pengine mmoja au wawili. Familia zetu nyingi zilitugeuka. Na kwa hivyo, hebu niseme tu wazi kwamba ukitaka kufanya yale ambayo Mungu anataka ufanye, kama unataka kuwa, ni wangapi kati yenu wanataka kuwa na maisha mazuri zaidi ambayo Mungu amekuwekea? Sawa. Je, kwa kweli au? Sawa. Basi kisha ni lazima ujitoe, na kutakuwa na mambo magumu na maamuzi magumu ambayo ni lazima uyafanye. Unajua, wiki kadhaa zilizopita nilitambua kwamba, mtacheka nitakaposema hili, lakini nilimwambia binti yangu nikasema, unajua, nimeamua kwamba ninatawaliwa na starehe. Na akasema, oh, unajua sote tunajua hilo. Na unajua tunaweza kuharibiwa sana. Mahali ambapo hatutakuwa na baridi na hatutakuwa na moto na tunakasirika sana kama eskaleta haifanyi kazi kwenye store, na unajua kama eskaleta haifanyi inaenda polepole kupitia kiasi, yani hali inakuwa mbaya sana kwa kule tulikoingia baada ya kuacha njia ukilinganisha na jinsi watu walivyokuwa awali. Tunahitaji kuongeza uti wa mgongo kidogo zaidi badala ya kuongeza mtulinga kupita kiasi. Nataka kuwaona watu wakiwa na nguvu na waamini kwamba wanaweza kufanya kila kitu ambacho Mungu anataka wafanye, na wawe watu wanaofanya uamuzi huu. Sitarudi nyuma shetani. Sahau kwamba naweza kurudi nyuma, kwa sababu nyuma sitarudi. Kama mtu yeyote anaweza kupata ahadi za Mungu, basi mimi naweza kupata ahadi za Mungu. Kifungu cha 7, Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenyu na muitafakari mienendo yenu. Kifungu cha 8, pandeni mlimani mkalete miti mkaijenge nyumba. Nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa kuikubali kama kazi iliyofanywa kwa utukufu wangu. Kifungu cha 9, mlitazamia vingi mavuno, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani, asema Bwana wa majeshi? Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake, mna hamu ya kuifurahia. Amen. Acha niendelee tu na nimuudhi mtu kwa kusema kwamba unahitaji kuwa mtoaji mkarimu. Yaani mtoaji mkarimu. Kama wewe unataka kuwa sehemu ya kanisa, kuwa sehemu ya kanisa linalowafikia watu sana. Sidhani kwamba kanisa linaweza kuwa kanisa kama haliwafikii maskini na wahitaji. Yaani kama yale tufanyayo ni kuwa tu na chama cha kijamii na sote tuje pamoja na kujaribu kujenga utawala wetu mdogo, basi tulipolenga sipo. Yaani kama ulimwengu ni ubadilike, basi ni kwa sisi kuingia katikati yake na kupenda kuwapenda watu kweli kweli, kwa sababu hilo ni jambo moja ambalo hawajui watalifanya nini, hasa hasa ukijifunza kuwapenda adui zako. Sasa ona, sasa hivi tayari hilo linamtia mtu uchungu. Ukisikiliza vizuri kweli, utasikia Mungu akikwambia umsaidie yule mtu ambaye amekuwa bahili kwako kule ofisini, ambaye sasa ana uhitaji. Ona, waangalie, ninyi ni kama Ona, hivyo ndivyo unavyoudhibitisha Ukristo wako. Haya yamevuka mipaka ya ilani yako juu ya dafrau na huo msalaba unaovaa shingoni mwako.
Hilo linakuambia kwamba sasa ni lazima uchukue hatua ya matendo kwa yale unayosema kwamba wewe ni nani. Unajua, kama tunaweza kutoka nje na kuishi kisahihi, kama tutakuwa na haja ya kuhubiri sana, watu wangekuja kutuliza majibu kutoka kwetu. Waibrania 5:8. Na ingawa ni mwana, inamzungumzia Yesu ambaye hajawahi kukosa kumtii Baba, alijifunza tendaji spesheli kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Sasa hilo naliona linapendeza sana. Yesu hakukosa kutii, bali alijifunza maana kweli ya kuwa mtiifu kwa kufanya mambo magumu ambayo Mungu alimwambia afanye. Na kwa hivyo ona, kwa kweli huwezi kujifunza maana ya kuwa mtiifu kweli kweli kama utafanya mambo ambayo hujali kuyatenda au unapenda kuyatenda au ni kama unafurahia kuyatenda. Usidhani kwamba Mungu hatakupa mtihani. Hebu nikwambie kitu, kuna watu wengi sana ambao wanatazama hivi sasa, uko katikati ya mtihani mkubwa na mzito, na ninakuambia unaweza kwenda na ukaupita, kwa sababu kama hutaupita ni lazima utaurudia. Katika shule ya Roho Mtakatifu hakuna kuanguka, ni lazima utaendelea kufanya mtihani huo huo ukirudia na kurudia mpaka uupite. Amen. Nitawasimulia hadithi moja fupi haraka haraka. Nilikuwa na bangili ya jiwe la raini ambalo mtu fulani alikuwa, sijui kama nilipewa na mtu au nilinunua, lakini lilikuwa jiwe la raini lililopindika kidogo upande wa juu, na niliona kwamba lilikuwa nzuri sana. Hiyo bangili nilipenda sana. Na Mungu akaanza kunishughulikia ili nimpe mtu fulani. Msichana mwingine alikuwa katika timu yetu ya kuabudu. Basi sikutaka kuitoa, na sasa kama singeipenda singejali kuitoa, ningejiona kwamba ni mkarimu sana na oh, jinsi nilivyo mzuri na jinsi nilivyo mtiifu. Lakini unajua Daudi alisema, sitamtolea Mungu wangu kitu ambacho hakikunigharimu. Kwa hivyo sikutaka kuitoa ile bangili, na kwa hivyo nikaendelea kutoa visababu. Oh Mungu, sidhani kama yeye huvaa fedha, nafikiri yeye huvaa dhahabu. Na unajua alikuwa msichana mdogo mwembamba na mrembo, na nikasema, oh, si bangili itaanguka tu kutoka mkononi mwake, hiyo bangili haimfai. Lakini ni wangapi kati yenu hatimaye wakati mwingine unasinywa na Mungu wakikukasirisha kuhusu jambo hilo hilo, mpaka mwishowe unaona acha nifanye tu ili liniondokee. Kwa hivyo huo ndio uliokuwa mtazamo wangu wakati nilipompa hiyo bangili. Hata hivyo nikaonyesha jinsi nilivyo mkarimu kama tunavyofanya. Ninataka ujue tu jinsi bangili hii ilivyokuwa ya thamani kwangu, na ilikuwa vigumu sana kwangu mimi kuitoa, lakini Mungu ameniambia moyoni mwangu kwamba nikupe, kwa hivyo nataka niwe mtiifu. Kisha nikaendelea kwa wiki chache, kila nikimwona na hiyo bangili nasema, hujui jinsi ilivyokuwa vigumu kutoa hiyo bangili. Nililenga sipo kabisa. Basi siku moja akanirudishia. Akasema, unajua nilihisi tu Mungu aliniambia nikurudishie hii bangili. Nikafikiri, oh Joyce, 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 Joyce. Lakini hapa kuna jambo linalovutia zaidi. Hiyo bangili bado ninayo. Lakini acheni niwaambie, kuanzia wakati huo hadi sasa sijaivaa hata mara moja. Na unajua Mungu alinifundisha nini? Mara tu ninapogusa kitu, huwa kitu hicho si chako tena. Sasa sikiliza, na ukibaki nacho hutaweza kukifurahia. Mungu anataka kukuelekeza kila siku ya maisha yako. Ninaonelea kwamba uanze kwa kuamini kwamba unaweza kusikia kutoka kwa Mungu, na pia upende kufanya kile anachokuambia ufanye. Jinsi ya kusikia kutoka kwa Mungu ni jambo ambalo ni lazima sote tujifunze, na tunajifundisha hilo kupitia kwa mafunzo na pia tunajifunza kupitia uzoefu.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo.
Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.